Tangu jadi waandishi wa habari wamekuwa katika mstari wa mbele kuwaelimisha, kuwatumbuiza na hata kuwapasha habari wa Kenya na ulimwengu kwa jumla.
Wacha kupiga hii picha bana. Wacha kupiga picha.
Lakini ni katika kuwaletea ukweli wa mambo na kufichua sakata mbalimbali za ufisadi, yamkini sasa maisha ya wanahabari yameanza kuwa hatarini sawia na wale wa Ufilipino.
Demonstrating crowd here, running battles the whole day.
Tukio la kufichua maovu ya watu fulani wanaokula vya wengine bila ya kutoa jasho labda ndilo lilianza kuleta uhasama yao na wanahabari wanaochipua sakata hizi. Tukio la ndugu wawili wa Kiarmenia Artur Margaryan na Artur Sargsyan ya kuvamia jumba la KTN na kuwanyanyasa waandishi wa habari waliokuwa zamu ya usiku, kupigwa kwa aliyekuwa mpiga picha wa KTN Clifford Derrick,
Give that camera, you can't. You don't come here for my picture to be taken.
kati ya visa vingine ambapo waandishi wa habari wamedhulumiwa, ndiyo mwenendo mpya unaokuwa njia ya kujaribu kuwanyamazisha wanahabari. Siku 3 zilizopita, mpiga picha wa kujiajiri Maina Kariuki alimiminiwa risasi 6 tumboni nje ya nyumba yake na majambazi waliokuwa na nia ya kumuua kutokana na ushujaa wake wa kuvumbua mabaya yaliyokuwa yakifanyika katika jiji la Nairobi. Je, ni kwa nini waandishi wa habari wanavamiwa kwa kusema ukweli? Ni kwa nini mjumbe auawe kwa kosa la kufikisha ujumbe?
Tunajua kwamba haifurahishi watu wote, manake habari unayoitoa ama unayoichambua kwa wakati wowote itakuwa kuna mtu itamdhiri. Kila kazi iko na uhatari wake.
Ukweli wa mambo ni kuwa kalamu na kamera ya waandishi wa habari ina nguvu ya aina ya kipekee isiyoweza hata kulinganishwa na silaha yeyote ile. Wenye kutoa vitisho wafahamu kwamba hatuna ajenda ya siri. Mada yetu ni haki na usawa, licha ya mapambano, dhulma na kukandamizwa kunaowakabili wanahabari kote duniani. Kazi ya uandishi wa habari sio wingi wa posho tu, bali ni mwito, na ni kazi ambayo inahitaji ujasiri na ukakamavu wa hali ya juu. Ukweli wa mambo ni kwamba vita dhidi ya wanahabari havitawahi fua dafu, kwani jukumu letu kuu ni kukupasha wewe habari kama inavyochipuka, na ukweli tu ndio utakaotuweka sote huru. Mohammed Ali, KTN Leo, Nairobi.